Watu wangu, mmelalaje? Mliamkaje? Mmeshindaje? I hope Mungu amewalinda, mko salama. Tunaanza kuona mwanga, tunaanza kuona Mungu ameanza kufanya mambo yake, manake tumejionea mengi na tumejionea mengi sana, na hakuna mtu tunaweza amini namna hii. Wakati pia huyu IPOA tulimuona kweli alikuwa mtu wa kuendesha nini na kuendesha huu nani taxi na ile ni kitu tuliona, na sisi yetu ni haya, tunaongelelea yale tuliona. Sasa kulingana na yale maswali aliyokuwa akirushia Kibet, jamani, sijui mpaka utajiuliza, kwani huyu alikuwa kwa mdanganya mke wake kuwa alikuwa anafanya nini, yeye ni wa taxi ama ni nini? Sasa ni hivyo tumeanza kuona na ni kuna tukiangalia ehe, huyu Obanda naye, unajua kuna watu wengine ukiwaumiza ama ukiwafanyia kitu utalipia tu, nakwambia. Unaona Kenya inakuwa ni nchi ambayo mwenye mnyonge hana la kusema, lakini naye Mungu huwa naye Mungu yuko pale kutetea wanyonge. Mungu ndio anakuwa mtetezi wa wanyonge. Angalieni vile Mungu ameanza kutetea huyo mnyonge. Angalieni vile anavyotetea hawa wanyonge. Fredi akiekelewa maneno ya kuwabanda, kuekelewa sijui nini nini, haya, na akawa ni mnyonge kabisa, mnyonge yule ambaye mpaka hata hawezi kuomba. Tumekuwa tukimsaidia na maombi. Mungu tu ndio huyo ameanza kutetea wale wanyonge. Tunajionea Mungu akianza kutetea, manake our God is a God of vengeance. Yeye ndio huwa anatulipizia, yeye ndio huwa anajua kutulipizia. Manake tena fimbo ya Mungu hailii kaa bunduki, unaona, na akianza kulipiza na watu wote watajua huyu wapigwa huyu. Sasa ni hivi nani tukiangalia ile siku wakimchukua ni Officer Fred wakimpeleka ofisini kwa kina Kibet, alikuwa hawataki kumwachia Fred aongee hata kidogo, yani ilikuwa mpaka unamwangalia hivi unasema nasi si huyu kabisa. Manake nasi sisi huwa hawawezi kukuachia nafasi uongee. Mwanzo ile wakati wamefanya makosa hawawezi kukuachia nafasi uongee, huwa wanakugeuzia kibao, huwa ukijaribu kuwauliza ile kitu wana divert hiyo swali kwengine, kudraw attention hii side ingine, uache hii story ingine. Unaona, mnakuwa ni kama muelewani kabisa. Hiyo nikawa niliwachora hiyo siku, na hata jana tumejionea tukaona ya kwamba alianza kudivert question anapeleka huku kwa Fredi. Niliwaambia hiyo siku nikwambia nini? Nini siku wale watu wa namna hiyo wako hata kwa mandoa wengi sana, na wengi hata wako kwa relationship wengi sana, huwa hawawezi kukuachia nafasi uongee. Utakuta mtu yavumilia katika hiyo ndoa, yavumilia katika hiyo relationship. Unakuta watu wengine wanakuwa hawawezi fanya nini, watu wengine hawawezi vumilia. No, wanavumilia tu, manake kila siku huyu mwenzie hawezi mwachia nafasi aongee, lakini huwa yafika wakati, ikishafika wakati huwa ya kwamba huyu mtu atakuja kunyamazishwa ili mwenzake naye aelezee. Ndiyo, huwa yafika wakati nayo you have to shut up kwa mwenzako aongee. Niliongelelea mpaka kwa hiyo siku, mkiirudia mtaiona ile tu Fred walipelekwa kwa ofisi ya nani ya wakina Kibet. Nikasema huyu mtu uregeshwa, unanyamazishwa ili mwenzio naye aongee. Siku inafika, yaani ile siku wa Mungu naye ameifanya imefika. Na hawa watu kama hawa nurses vile huwa wanageuza kibao. Watu kama Kibet walipendana, wanasema two cannot work together unless they agree. Kibet na nani na tena wanasema birds of the same feather flock together. Kibet na OCS walielewana kwa sababu ni birds of the same feather, na ndio maana sasa ni narcissist wawili wale watu kama wale ni watu wengine kufanya nao kesi na kuambia utalia, manake wanakugeuzia kibao, wana divert story inaenda side ingine, wanakuwa ni wao ndio wanataka waongee, huwezi ongea, wanakuwa ni watu ambao hawawezi kukumbuka kukubali makosa. Kwanza wale wanaogopa ukweli kabisa, wanaogopa ukweli, ukweli unawaogopesha. Hawawezi kusema ukweli na hawawezi kukubali ukweli, hata ufanyaje hawawezi kukubali ukweli. Sasa kama wewe ni mtu ambaye unajua kuinterrogate, utawaweza na kuread body language ama maswali ambayo utawarushia, utaona vile watakavyojibu.
Hapo ndio at least itakuweza, lakini huwa hawakubali. Watu wanajikana mpaka unakuta mtu anajikana yeye mwenyewe. Angalieni ule ofisa ambaye alishoot mtu Nairobi, si alikuwa yojikana mpaka yuakana mwili wake yuajikana. Niambie mtu kama yule anakubali nini yule? Hmm? Sasa si walikuwa kwa hawataki Freddy aongee. Na mimi si niliwaambia itafika, kuna wakati inafika they will be forced to shut up. Hii siku umejioneaje? Mungu vile ametenda mambo yake, ikawa yuarushiwa maswali, yale maswali ambayo anarushiwa mwenyewe anagunaguna, ajui aseme nini, ajui ajibu nini, yuafanya zake, yani anakuta amebobokwa. Unaona? Huwa wale watu ndio kama wale. Hiyo siku Freddy alikuwa tunamsikilia huruma. Freddy was, yani alikuwa analilia tu ndani ndani, wawezi kumwachia nafasi. Leo hii imekuwaje? Freddy was the one now asking questions, pia anamuuliza maswali. Freddy ndio huyo alikuwa anacheka tu yeye mwenyewe, vile wanajikaranga na mafuta yao wenyewe. Unaona? Huwa yani ikifika hiyo wakati ya Mungu kukusimamia, si unajua wale watu wanajua kubehave huko nje, yale wanayofanya huko nje, mtu hawezi kuamini yale waliokufanyia, wakaaminia kwamba ni huyo. Huwa wanakuaga vile huwa wanageuka geuka wakikukosea, na ukiambia watu hakuna siku watu wataamini ni wale walifanya. Lakini hiyo siku ikifika unakuta wenyewe yani hiyo siku ikifika Mungu anafanya kitu, anawaachia wanafanya kitu ambacho sasa kitawaibisha watu wajue kuwa hao kumbe ndio walikuwa wanafanya hii kumtesa mtu fulani. Oneni vile huyu nani mtu wa IPOA alikwenda, alisha kwenda kuchunguza ya kwamba hawa ndio walimchukua nani Bravo, wakamleta pale na walimchange jina akawa yaitwa Jonte, na ni hao walimbuku wakamuondoa pale. Ona vile Mungu amefanya, Mungu ametuma, yani hawa wakaja wakajua hiyo maneno. Haya, akiulizwa huyo mtu mnasema yuko, ona vile Freddy alimrushia mswali akamwambia sawa, kama anasema ya kwamba huyo mtu alimdetain yuko kwa cell saa hii, si aende akufungulie umuone. Uliona vile aliruka hiyo story, oh sina ufunguo, mpaka akaruka akasema sawa, tuendelee na hii story tuachane na huyu. Na kuna wakati alikuwa na divert swali, anatoa hii swali huko anaileta huko kwa Freddy ili waanze kumsumbua, ili waanze kumtafutia Freddy makosa. Lakini wakamwambia usidivert swali, huyo nitamkujia baadaye. Lakini ulionaje, mlijionea aje? Yani wenyewe wanajiko mpaka mwishowe akataja Bravo yeye mwenyewe. Anasema oh nini nini relationship yako na huyu mtu nini? Oh mimi na ati Bravin. Sasa hata hayuko tena Brian, ni Bravin. Haya, na amekana anasema hamjui. Ndio huyo. Haya, kumbukeni alisema kesi ya pili walishika mtu ambaye ni rape case. Haya, wanamwambia rape case mlimshika at it was just a minor. How can you call a rape case minor? Rape case ni minor kweli? Kutukana tu mtu mwenyewe tu hiyo pia haiwezi kuwa minor. Kutukana mtu hiyo pia si minor, ndio itakuwa rape case. Unaona sasa aligeuka akasema oh attempted. Unaona? Ni wale watu ambao wakibobokwa watakuja watajirekebisha. Wanarekebisha hiyo nini, yani wanajidefend. Wanakuwa watu wanapenda kugaslight mtu, wanakuwa watu wanapenda kunani kujijustify sana sana sana. They don't even listen to what you are saying. They are always ready ufikie hiyo point, they justify themselves. Unaona? Ndio hiyo sisi tunashukuru kuona Mungu anaanza kutenda mambo yake na sasa kama ni kweli ni hivyo vile kunavyoenda hapa, tunaombea sasa watu wa IPOA Mungu awalinde, kwa sababu si tunajua vile hawa kina Bravo wao wanafanya mambo yao. Na mambo yao vile wanafanya wakikidnap watu wakifanya nini. Sasa ni Mungu amlinde huyu vile ametokezea kufanya haya mambo, iwe iko genuine. Tuombe Mungu awalinde jamani. Ni hayo tu watu wangu, kindly kama huja subscribe, subscribe, kama na like, comment pale pia comment yako, na tuzidi kushukuru Mungu jamani.